Insult to say maombi hayahusiki kwenye utajiri, kwa sababu in the matter of fact kwenye Biblia wako watu waliomba huku na Mungu akawapa mali. Mtu mmoja anaitwa Yabesi. Biblia inasema kuhusu Yabesi, akamlingana Bwana kwa maombi, akamwambia, laiti kama Bwana ungeniongeza na kunikuza na kunibariki. And the Bible says Mungu akayajibu yale maombi, akamuongeza, akamkuza, akawa mkuu kuliko ndugu zake. Huko kwenye kusema equation ya utajiri maombi hayahusiki, huko ni kusema hivi, ni kutoka kwenye namna yetu ya kimbingu na kufuatisha namna ya dunia hii. Kwa hiyo dunia inatuvuta kwenye namna yao ya kuoperate mambo yao slowly, na sisi tukidhani kwamba kwa sababu inaonekana ni nzuri kwenye kusikia, inaonekana watu watafurahi, watu wanaopenda kazi, wenye hela watafurahi kusikia kwamba kuomba ni kupoteza muda. Trust me, there is prayer equation, there is giving sacrifice equation, and there is hard work equation. Wako watu mjini wamefaulu mitihani mno, lakini mpaka leo hawana kazi. Na kuna watu utawaambia nini? Ameenda kanisani, ametamkiwa neno na mtumishi wa Mungu na akapata kazi. Bro, niambie mimi hiyo equation nafanyaje kazi? Mbona kama tunamfanya Mungu wetu hajali afya zetu? Biblia yetu inasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Ile neno anajishughulisha sana na mambo yetu, unajua anazungumzia mambo, hajasema anajishughulisha sana na dhambi zetu, anazungumzia mambo, mambo, mambo. Manake duka langu la nguo nililoanza nalo anajishughulisha nalo sana.
Yes.
Biashara yangu ndogo nilionayo anajishughulisha nalo sana.
Amen.
Swala la kazi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kazi ni kipimo cha mtu. Kwa hiyo ili tujue wewe ni mtu, lazima ujifunze kupenda kazi. In case hauna, tafuta kutoka kwa Mungu docho la kazi. Nakwambia, I promise you, atakupa. Tatizo tumefuatisha namna za dunia. Kwa hiyo tuko mahali sasa kama watoto wa Mungu tumekaa dilema, hatujui sasa kweli ni ipi, kweli sio ipi. Kwa hiyo ile real standing, ile firmness ya kusimama nayo kwa Mungu moja kwa moja hatuna, kiasi kwamba tunaweza sisi tukabagain swala la ibada na swala la biashara, tunaweza tukabagain. Na kwa sababu hiyo ndipo hapo watoto wa Mungu, napozungumzia watoto wa Mungu, wale waliookolewa kwa damu ya mwana kondoo, wale waliomwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao, wale wanaosema wao wanamwamini Mungu kinoma, hao wamepigwa kwenye mtego mzito sana na Mungu wa dunia hii. Kwa sababu Mungu wa dunia hii anachokifanya, anaiondoa elimu ya Mungu. Kumbuka anasema hivi, kuna elimu inaitwa elimu isiyo ya Kristo, inaingizwa ndani ya fahamu za watu. Biblia inasema hivi, ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, tunafanya biashara kwa jinsi ya mwili, tunafanya kazi kwa jinsi ya mwili, lakini anasema hivi, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anaweka semicolon pale, maana yake anakuambia hivi, ngome zenyewe ni hizi hapa. Tukiangusha mawazo, tukiangusha kila elimu. Kwa hiyo kumbe elimu ya kigeni ndani ya Mkristo, elimu ya dunia ndani ya Mkristo ni ngome peke yake inayotosha kabisa kumzuia huyu mtu asitoboe. Tusipoamua kama watoto wa Mungu to dig deeper kwenye mahusiano yetu na Roho Mtakatifu na Baba yetu, tutapigwa sana. Tutafundishwa kanuni zao na kanuni zao kwetu haziapply. Na ndio hapo sasa linapotokeaga mkanganyiko kwenye nyumba ya Mungu. Ni kama tunaona sasa, mbona kama Wafilisti wanafanikiwa kuliko sisi? Shida iko wapi? Wao hapa kwao wanatumia kanuni zao, wakibonyeza zinaitika. Wewe huwezi kutoboa. Huyu mwenzako akidanga anapewa hela, lakini wewe kanisani kwako unafundishwa hivi, usidange. Lakini tunajua kabisa kuna danga mojawapo ambalo liko tayari kunipa mimi haria nyeusi kali. Kwa hiyo mabinti walioko kanisani wanaanza kuumiza kichwa, danga Jehova, danga Bwana, danga Mungu. Na ukijiangalia mwenyewe unasema kabisa, mimi mbona mashallah, mbona Mungu kanipa, mbona Mungu kanijalia, mbona Mungu hiki. Danga nakwambia wewe mapema sauti nasikika, itoeni miili yenu, karaboshatala, itoeni miili yenu. Hauna tofauti na mtumwa yoyote wa miaka ya nyuma if you sell your body to get money.